Straika mpya Yanga rasmi kutambulishwa leo Jumatatu. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Ikiwa leo hii ni siku ya Januari 15 mwaka 2024, leo majira ya saa 5 na dakika 59 usiku ndio rasmi sasa dirisha dogo la usajili kwa ligi zilizo chini ya shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF linakwenda kufungwa rasmi, ambapo asubuhi hii ya leo timu ya habari ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya ofisa habari wa timu hiyo Ali Saleh Kamwe imeweka wazi kwamba wana jambo zito wanakwenda kulifanya leo hii la utambulisho wa mchezaji mpya, ambapo taarifa za ndani kabisa zimethibitisha ni striker na anakuja kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni, striker ambaye ameshindwa kupata nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba mpaka sasa Young Africans wamefanikiwa kukamilisha usajili wa wachezaji wawili katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo walianza na Shahan Ibrahim, nyota ama kiungo huyo kutoka ndani ya kikosi cha JKU ya kule visiwani Zanzibar, kabla ya kuja kumsajili Augustine Okrah, nyota ambaye amewahi kupita katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kabla ya kuelekea kule Bechem United ya Ghana, na wakati huu akirejea tena Bongo Dar es Salaam na kujiunga na kikosi cha Young Africans. Lakini taarifa zimeeleza kwamba Young Africans bado wako katika heka heka ya kusaka mshambuliaji mpya wa kwenda kuziba nafasi ile iliyoachwa na Fiston Kalala Pele Mayele aliyejiunga na Pyramid FC ya kule nchini Misri, ambapo inaonekana wazi kwamba tangu kuondoka kwake bado kumekuwa kuna pengo kubwa katika nafasi hiyo ya mshambuliaji wa kati ama nambari 9, ambapo kwa msimu huu Young Africans wameanza wakiwa na Hafiz Konkoni, wakiwa na Clement Mzize, lakini pia wakiwa na Kennedy Musonda. Nyota hao watatu wote wameonekana kuto kufua dafu ama kufikia levels za ushindani kama ambavyo iliwekwa na aliyekuwa nyota wa kikosi hiko cha Young Africans kwa maana ya Fiston Kalala Pele Mayele. Na mahitaji hayo ya wazi ya striker na kikosi cha Young Africans yamepelekea kuwapo baadhi ya mastriker ambao wamekuwa wakihusishwa na klabu hiyo. Miongoni mwao ni Moses Phiri ambaye amekuwa na wakati usioridhisha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, huku duru mbalimbali kutoka ndani ya klabu hiyo zikieleza wazi kwamba kocha Abdelhak Benchikha ni kama vile hajavutiwa na namna ambavyo amekuwa akiichezea timu hiyo Moses Phiri, na huenda akaonyeshewa mlango wa kutokea, huku Young Africans wao wakielezwa ni kama vile wanasubiri dodo katika mwarobaini, kwa maana ya kwamba akiachwa tu na Simba basi wao wamchukue. Lakini pia wapo baadhi ya mastraika wengine ambao wamekuwa wakitajwa kuhitajika katika kikosi hicho cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Yupo Jonathan Sowah kutokea Ghana, lakini yupo pia Sankara Karamoko kutokea kule nchini Ivory Coast, nyota ambaye pia amekuwa akiwindwa na virabu mbalimbali kutoka nje ya bara la Afrika. Hii ni Spotika Online TV ikiwa inaendelea kukuletea updates mbalimbali kuhusiana na masuala ya usajili. Usije ukakaa mbali na TV yako, usije ukakaa mbali na simu yako. Jiunge nasi sasa kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, ama bonyeza pia alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka. Leo ni siku nzito, ni siku ya usajili, ni siku ya updates mbalimbali za usajili. Usikae mbali, endelea kusalia pamoja nasi. Share na kulike contents mbalimbali, lakini usahau kuweka maoni yako ama comment katika program mbalimbali ambazo zinaletwa hapa hapa Spotika Online TV.